Bahati njema, siku ya kiapo chako, moja ya mzigo uliobebeshwa ni wa mradi huu wa maji Same Mwanga Korogwe, na Amiri Jeshi Mkuu alitoa amri siku ile. Sasa Amiri Jeshi Mkuu akishatoa amri, makamanda na maaskari kazi yao ni kutekeleza amri ya Mheshimiwa Rais. Ni kwamba Juni maji yatoke Same, maji yatoke Mwanga. Nafikiri ulisikia very clear. Jana nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri wa Maji na nataka nirudie tena, mjipange vizuri, wasimamieni wakandarasi. Bahati nzuri mnasema hapa wana uwezo, usiku na mchana, maji yatoke Same, yatoke Mwanga mwezi Juni 2024. Mradi huu umekuwa ni kero kwa wananchi wa maeneo haya tunayoyasema. Ni takriban miaka 19. Wewe unahesabu kuanzia 2014 wakati mnaanza kutekeleza, lakini ahadi ya kwanza kabisa ukijumlisha yote pamoja ni miaka 19. Kwa hiyo wananchi wamesubiri kwa muda mrefu sana. Sasa imefika wakati wananchi hawa tuwapatie maji. Narudia tena, kama kuna kituo ambacho nitapenda muwe mnakuja mara nyingi, mpangiane zamu, usiku mchana, usiku na mchana. Mheshimiwa Waziri wa Maji na wasaidizi wako wote, mkempu hapa. Amiri Jeshi Mkuu akishatoa amri lazima itekelezwe na maji yatoke. Kama haji yeye mwenyewe, mimi nitakuja kabla ili kuhakikisha kwamba hili limetimia. Kwa hiyo pale ambapo mnahisi pana changamoto, mjipange kuyatatua. Kama swala ni la umeme, bahati nzuri hicho kituo kimefanya jitihada nzuri na wapongeza kwa hapa tulipofika. Kwa mjipange kuzitatua. Hatuwezi tena kurudi tena kuambia, kuwatazama wananchi wa Same na Mwanga nawaambia subirini tena kidogo. Hapana. Nafikiri tunaelewana.
Ndio mheshimiwa.
Tumeelewana?
Ndio mheshimiwa.
Najua umeaminiwa kwa sababu tunajua tuna hakika una uwezo huo. Kwa hiyo wasimamieni wakandarasi, wataalamu na nyinyi wenyewe muwepo hapa, ili kisingizio kwamba unajua na wewe mwenyewe uwe umeshuhudia kwamba changamoto ni.